Kwa jina naitwa Ibrahim Abdalla, natokea Tabata Chang'ombe. Ni mwana Yanga, ni mwananchi kindakindaki.
Wananchi, leo baadaye mnakwenda kucheza mchezo wenu wa NBC Premier League dhidi ya wachimba madini hawa kutokea Geita, Geita Gold. Mmekuwa na mfululizo wa ushindi, lakini hasa mmekuwa na mfululizo wa ushindi wa idadi ya magoli 5 katika baadhi ya mechi. Siku ya leo, mchezo wa leo, ukijaribu kuangalia unaona mnaweza mkaupata ushindi ambao pengine sasa hivi mmeanza kuzoea kuupata?
Ushindi tutaupata. Ushindi tutaupata, na kama wataingia kwenye mfumo wetu tutafanya vile tunavyozoea kufanya. 5 naye zitamuhusu, hata 6 zinaweza zikamuhusu. Ila kama tutakuwa tuna rotation ya wachezaji tunaweza tukawapa dozi ndogo tu.
Kama magoli mangapi?
Tukawapiga magoli 3. Lakini kama tuna Pacome ndani, tuna Maxi Nzengeli, tuna Yao Yao, tuna Jobu, Aucho tutakuwa tuko naye, tuna Shua Boy. Tuna Mudathir mzee wa Alo, wameisha.
Katika mchezo wa leo mnakwenda kucheza na Geita. Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi ambacho wewe unakitazamia kikianza basi roho yako itakuwa burudani. Hebu nipangie kikosi ambacho leo unahisi pengine kocha Gamondi aweze kukipanga.
Nyuma anakuwa Diarra, pembeni pale atakuwa Kibabage, kushoto, kulia atakuwepo mwenyewe Yao Yao. Hapa atakuwepo Jobu na Baka. Namba 6 hapa katikati hapa atashuka Shua Boy. Juu yao atakuwepo Nzengeli, atakuwepo Pacome, atakuwepo mwenyewe Aziz Ki, na juu yao kabisa atakuwepo mtoto wetu mwenyewe Clement Mzize.
Inategemea na mfumo ambao watakaingia nao. Sio tuko vizuri wakiingia mfumo wao ajabu ajabu, sisi tunaweka tano kama kawaida.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha ama kinafanya baadhi ya timu kuweza kupokea kipigo kizito? Ni sehemu gani huwa wanakosea?
Quality ya wachezaji ndio inaamua. Tuna wachezaji wazuri, kocha mzuri, na tumejipanga kuhusu hilo. Hatubahatishi.
Okay. Shukrani.
Kwanza elewa tukiwa Chamazi waga tunaua. Umeona? Kwa leo Geita ajipange. Kwake tu tumemuua kule. Asa Chamazi tutamwachaje? Leo lazima 5 6 kawaida yani. Si kushinda 5 6 kwetu kawaida. Umeona?
Mtani hamumuhofii manake sasa hivi amekuwa na mfululizo wa kupata ushindi katika mechi zake. Na mbio za ubingwa sasa hivi zinaonekana tena zipo kwa hizi timu tatu ambazo ziko juu na nafasi ya kuchukua ubingwa. Mtani hamumuhofii?
Hatuwezi tukamhofia mtoto mdogo yule. Kwanza juzi juzi tumemkanda 5. Afu unashangaa sasa hivi wanasema wao mnaofunga 5 wabovu. Wao je sio wabovu? Kwa sisi hatuwezi kumhofia mtu kama huyo. Na tunamsubiri kwa Mkapa. Akija tena anakula zake 5 anatulia.
Ninavyojua mkakati wetu kama Young Africa ni kuhakikisha tunashinda kila game. Na huo uwezo tunao. Lengo la Yanga sio kupiga magoli 5, isipokuwa sasa shida iliyopo kwamba yule Gamondi ni mkatili. Yaani yeye ni mkatili. Ukijaa kwenye njia zake basi hesabu. Na sasa hivi tunaongea, sio hatuzungumzi kwa sababu tunacheza na Geita Gold. Timu yoyote unayoijua wewe ndugu mtangazaji, ikishakaa kwenye njia ya Gamondi akakubali, 5 zinakuhusu.
Lakini kuna watu wamekuwa na minong'ono kuhusiana na ushindi mnaoupata. Wamekuwa hawaamini kwamba pira la Gamondi ndio linasababisha muweze kupata ushindi ambao mmekuwa mkiupata. Neno lako ni lipi kwao?
Sisi tunachohitaji watu waone vitendo. Yaani haya maneno haya mtangazaji, utakutana na maneno mengi sana. Wewe hesabu huyo mtu anayekuwa anasema hayo maneno lazima ni mpinzani. Angekuwa yeye anapiga 5 angesemaje? Kwa sisi tulicho mikakati ni kuchukua ubingwa mara 10 kipindi hiki cha mama ya Yanga, kipindi hiki cha mama, yani mpaka mama aseme nimechoka kukaa madarakani, na sisi tutabadilisha mifumo.
Mipango ya Yanga.
Lakini sasa hivi tunahitaji kuhakikisha tunachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Kwa sasa unapopata dozi za namna hii, mpinzani lazima aweweseke kidogo hivi. Huko ni kuweweseka tu.
Hamna, hakiwezi kutokea. Unajua vile vitu wanabahatisha tu. Saa zingine goli inaweza kuwa zisifike, lakini wanapewa mengine. Kama unaona mechi ya juzi. Hii mechi ya juzi unakuta mtu goli, yani mpira umedunda nje ya nani ya mstari, lakini refa karuhusu kati. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanapewa, hatuwezi kwa sababu ni wakubwa, hatuwezi kukataa, inabidi tu wapewe. Na refa akiruhusu kati inahesabika kuwa ni goli. Hata kama la kupewa tunakubali.
Kwa hiyo ukubaliane na ushindi ambao wananchi wanaopata goli 5-5.
Tunakubali kwa sababu uwezo wao ni mkubwa, lakini kuna baadhi ya vitu wanaongezewa, japo wana uwezo, lakini kuna vitu wanaongezewa.
Leo unaiona Geita ikiadhibiwa ushindi huo wa goli 5 ama kuna namna ambavyo Geita wanaweza kujipapatua?
Hawezi, maana haiwezekani kila siku wakawa wanashinda goli 5. Geita naamini wako vizuri. Kwa hiyo hawezi kufungwa goli 5. Yaani wamejitahidi sana Yanga labda 2 au 3.
Vipi kuhusu timu yako? Mbio za ubingwa bado mna imani nazo?
Tuna imani mechi bado ni nyingi sana. Yaani bado tuna nafasi kubwa. Kwa nadhani wao wamewezaje na sisi tutashindwa nini? Yaani imani ipo kubwa ya kuchukua ubingwa.
Nataka kuhakikishia mashabiki wa Simba pale waangalie na wahakikishie msimu huu mnyama anakuwa bingwa.
Yaani wajiamini kwanza, wao wana imani kwamba yani Simba ni lazima wawe bingwa kwa mwaka huu. Yaani ni lazima. Yaani lazima tubebe ubingwa.
Nakubali.
Hapana. Sio kwa Geita. Yaani kwamba kwa mchezo wa leo Yanga anaweza akafa kwa Geita kwa sababu Geita naye ni mzuri. Sawa eh? Geita naye ni mzuri. So zile goli 5 akategemea anaweza kumpiga na Geita. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Si umeelewa?
Lakini uwanja wa Azam Complex unaonekana ni moja kati ya viwanja ambavyo vinakuwa rafiki kwa Yanga wanapocheza katika uwanja ule, basi mpira wao na aina ya magoli, idadi ya magoli ambayo wanafunga inaonekana kuwa mengi sana. Hii haikutishi?
Haiwezi kanitisha kwa sababu mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. So kafikiza ile dakika 90 wanazoshinda wao na leo itakuwa hivyo hivyo. Sawa? Mpira kama kubeti blaza. Kwa hiyo leo namwombea sana Geita ashinde kwenye mechi ya leo. Sawa? Yaani ninachoamini Yanga leo anaweza kafa hata goli 3.
Bado mna imani na timu yako kuelekea katika mbio hizi za ubingwa?
Imani lazima niwe nayo. Lazima niwe na imani nayo. Sawa? Kwa sababu sasa hivi kikosi changu naona tayari kishaanza kuimarika. Kikosi changu sasa hivi ni kizuri. Sawa? Tulimuona Onana alikuwa majeruhi, tayari amesharudi, sio majeruhi tena. Na mliona katika mechi ambayo tulicheza na Tanzania Prison. Mliona vizuri tu, si ndio? Sawa, tulipoteza. Lakini hatukupoteza katika uhalisia ambao ulikuwa unaonekana mechi ilikuwa kwetu ngumu sana, hapana. Kutokana na muunganiko wa wachezaji na kocha ulikuwa sio mzuri. Lakini nadhani umeona mechi ambayo tumecheza juzi, tulioshinda goli 3-1. Nadhani mliona kwamba sasa hivi wachezaji wana muunganiko mzuri na kocha wao.
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wenzako wa Simba msimu huu ubingwa ni wa kwenu?
Yaani msimu huu ni ubingwa, tunachukua ubingwa kimataifa na tunachukua ubingwa wa ligi hapa. Lazima tuchukue, yani ubingwa si lazima tuondoke nao. Yaani mnyama lazima tuondoke na lazima tuondoke na ubingwa huu. Yaani ni lazima.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.